Ni nini?
Fursa naweza nikasema kwamba ni nafasi ambayo mtu anaipata ili kufanya jambo fulani ambalo litamletea manufaa katika maisha yake.
Sawa safi sana. Kwa hiyo fursa ni kitu adimu ambacho mtu anakitafuta na akikipata kinamletea faida. Hiyo ni fursa. Sasa kuna fursa nyingi watu tunazipata. Kwa mfano, kila mmoja anatamani sana angesoma shule kama ya kwako hii ambayo wewe unaiona haina maana. Kila mmoja. Na wengine wako kule Kagera wana ndoto zao, wanatafuta fursa, lakini fursa hawaipati. Kwa sababu gani? Fursa ni kitu adimu, haiwezekani kupata kila mmoja. Na ukipata fursa, jua kabisa maisha yako yote yamebadilika. Ukipata fursa ya kusoma. Kuna watu wamepata fursa ya kusoma, lakini bado haujajitambua kwamba hii fursa ni fursa adimu kwako. Na kuna wengine mpaka leo watasoma kwa bidii hawataipata fursa kama yako ambayo umeipata. Sasa tumesoma ambacho kitabu cha Luka kinamweleza mtu mmoja tajiri sana anaitwa nani? Zakayo. Zakayo alitafuta fursa ya kumwona Yesu. Ni kitu kigumu sana kumwona Yesu. Kwa sababu gani hawezi kumwona Yesu? Anasema yeye ni mfupi kimo, hawezi kumwona, lakini anatamani hii fursa ya kumwona Yesu. Unaona? Kuna watu wengine wanatamani kuona kibabwezi jinsi ilivyo, wanatamani lakini hawawezi. Hawawezi kwa sababu gani? Kule wanakokaa ni mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Fursa. Fursa ni kitu ambacho kila mmoja anakililia. Je, ulipoipata hii fursa ya kusoma ulifanya nini? Biblia inasema Zakayo akasema, akapiga mahesabu, ninawezaje kumwona Yesu lakini mimi ni mfupi? Akasema sasa nafanyaje? Akatengeneza, kwa sababu ni mtu wa mahesabu, ni mtu ambaye anaweza. Akatengeneza, akapiga hesabu yake, akasema bila shaka inawezekana alikuwa njia panda, alafu kuna miti mingi, lakini akasema huyu Yesu atakuja asimamie hapa. Biblia inasema akapanda kwenye mti wa mkuyu. Alipopanda namna hiyo, katika msafara wa Yesu, pale alipopanda Yesu akasimama pale pale, akamwangalia Zakayo, akasema, hey, Zakayo, shuka. Zakayo akashuka. Nini? Kapata fursa ya kukutana na Yesu. Ziko fursa ambayo Mungu anakupa. Mungu anakukutanisha na mtu hapa shuleni ana vitabu, alafu yeye anamfanya asipende kusoma kabisa, lakini wewe hauna vitabu, yeye ana vitabu. Kila ukimwambia asome hataki. Manake Mungu amekuweka hapo kwa kitu kimoja tu, wakati ambao hajisikii kusoma, wewe usome kwa bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu siku akikuhitaji wewe hatakupa. Si unanielewa? Kwa sababu na yeye siku hiyo atakuwa anasoma hicho hicho. Lakini Mungu amekuweka pale, amefanya yani kila kienda prep hajisikii kusoma, analala mapema. Maana yake nini? Ni fursa ambayo Mungu anakukutanisha na huyo, uchukue madini kutoka kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Muulize jirani yako, unapopata fursa wewe unafanyaje? Kuna fursa nyingi. Sasa sikiliza, kuna watu ambao walipata fursa hapa Tanzania. Alipata fursa. Ndugu zangu, kukutana tu hata na mimi ni fursa. Je, tunapokutana hivi mimi na wewe? Mimi na wewe tumekutana. Wewe unanufaika nini na mimi nanufaika nini kwako? Na huyo wewe umetoka Kagera, mwingine katoka Mara, mmekutana pamoja. Huyo jirani yako huyo unafaidika nini kwake? Au tu anakupa michezo hii, leo ni Simba na Chama, umefanyeje Chama fanyeje? Ndio hivyo. Sasa kuna mtu mmoja alipata fursa ya kukutana na Rais Magufuli pale Chato. Huyu mtu alikuwa ni shushaini.
Anafanya kazi ya kuosha viatu na kupiga nini? Kiu viatu. Anapiga kiu, akapata fursa.